Hi guys, it's your girl Lavish Jojo na leo nafanya prank calls.
Oh my goodness, I feel like I'm freaking out.
Okay, so I'm using one of my phone to video the whole thing and then I'll use this one to call. Okay, I'll call like three people and each of them have a different prank. So I know two girls who once dated Amek.
Damn!
Yeah, my ex. So nataka kuwa call niwaambie yesterday I was in the studio for a very long time, wanted to bring back my YouTube. I guess I just say as I'm recording this, the video is being uploaded. You guys watch, subscribe and everything. So I want to call her niwaambie yesterday I was at the studio and our ex was around. Sawa. Our ex was around and I want to tell her we hooked up. Like it was so weird. Mona, we hooked up, like we had intercourse. Nataka kusikia vile ataniita, kama ataniita fala, alafu nimwambie I told Amek her secret. There's a secret you have which I will not sema hapa. I told her, nilimwambia jana, nisikie vile ataniambia. So let's see. Hello.
Hello.
Kwani umelala?
Ah, niko tu hapa na mtoto. Say hi.
Ako aje?
Ako poa.
I was just checking in nikwambie aki jana unajua nilikuwa BMR.
Alafu niliona hizo crate nazijua.
Guy.
Ah, unakaa smart. You're glowing.
Asanti. Sasa jana niliona na huyu mkumbavu.
Kumbaba anaitwa.
Huyu mwenye hatujui jina yake. In fact kwanza ana exist kweli? Mi simjui.
Ni nani huyo anasumbua?
Ai, nilimuona lakini nimekuja kusema pole before kuja kuambie.
Kwa nini?
Unakumbuka kenye uliniambia ukaniambia nisiambie mtu?
Nilikwambia nini?
Haukumbuki?
Kwa ile story uliambiwa na kata. Aha.
Alinibo nikamwambia na wache ujinga upeleke kichwa yako bonyox huko na ujue.
Aha.
Nikamwambia.
Na ujue.
Nikamwambia na ujue una mtoto.
Alafu akasema
Nikamwambia na ujue uko infertile.
Kori nyaga. Kai.
Nikamwambia ujue uko infertile.
Jojo.
Hata mimi tulinini sana na sikuwaipata. Umeshajiuliza shida yako ni nini?
Kwani alikufaino?
Sasa alianza kunisumbua, akaanza kuniambia oh, kama sifanyi show yake. Juu nilikuwa nimeenda kufanya Real Sam. Niliambia Real Sam sifanyi show mbaya. Nakuja kufanya anything.
Aha.
Akaniambia kama sifanyi show nitoke BMR. Nikamwambia kwa nini studio yako?
Mbele ya watu.
Imagine. Nikamwambia kwa nini studio yako? Kwa nini nilikuja juu yako?
Kai. Aha.
Ndio sasa nikamtusi nikamwambia hivyo. Sasa mimi nikafikiri atakwambia unipigie.
Mi siwezi kupigia hata ukianza mwambia.
Nilianza kumtusi namwambia wewe na hizo nini zako ndogo nafikiri unaweza lea mtoto mrembo. Kwani gani nimemwambia vitu nyingi jana.
Mbele ya watu.
Nilikuwa nimemwambia
Hauna aibu?
mbona niliambia mbele ya watu.
Kai. Jojo.
Yeah.
Adabu uliachia nani? Msichana mrembo lakini mdomo matope tu.
Well. Next question.
Lakini mtu akikuchuna unaongea.
Kai. Hiyo ni shida yake. Mi hawezi ni text kuniambia kitu. Naanza mtusi.
Mi kwa fikiri utanikasirikia, niko na acha nikupigie mapema before ianze kuwa, oh, can I talk to you? Oh.
Oh, nani? Mi hata ukalala boyfriend yangu, I cannot come to you as a woman.
Thank you. Ati I'm coming to you girl to girl.
Ah, hiyo ni upuzi. Hizo ni propaganda.
So mi siwezi enda kutext mtu. If umejua tunakula na mtu mmoja, kuna kitu unakosa. Uko na wig kwa kichwa. Unaenda pale unaenda. So unakuja kuniambia tufanye nini?
Wewe kwanza Jojo ulikata kuniita huko tena?
Unaweza kuja.
Acha nione nitakuja lini.
Mimi niko huku, I've been here for like 2 weeks. Tangu nikuje sijaitoka huku.
Kaa huko mpaka siku nitakuja twende sasa hii uko na iPhone to take cute photos.
Wewe unafikiria photos, mimi nafikiria kurudisha YouTube yangu.
Pete si urudishe.
Sinarudisha sahi, hata niko nakudanganya. It was a prank call lakini imekuja kwa story. Anyways, niko nakudanganya nione vile uta react.
Jojo, kwa nafikia mimi na hao watu machizi huko nje wataanza kulialia.
Aki, nilikuwa nafikiri utanikatia simu ama ukasirika uniambie, unajua nini Jojo, I'll never trust you in my life.
Ah, propaganda nijikute kama mimi ni wazimu. Because of a man, me ai jikute.
Aman.
Juu ya mwanaume. Juu ya kijana nijikute uwewe hata ujuge mtusi umwambie ni acha tu.
Meta ni vizuri hako huko jana apparently.
Ulirudi huko jana?
Like nilienda BMR jana, but niliambiwa na Real Sam Limbo wana nini Saturday na wao wanafanya Wednesday, so I was glad hata hakuwa around juu ninge namwonanga nakasirika.
Mhm. Unga. Namwambia kijana uza makende moja. Mbili ni za nini?
Ni za nini?
Uza mbili.
Ni za nini?
Jojo, unajua ni human being.
Lakini mbona mtu atembee na makende mbili na moja inaweza mpea pesa, hazitumii.
Eh, uza moja kijana, uza moja. Matako uza moja.
Kidney uza moja utumii.
With mi siwezi kasirika, hiyo ni ujinga.
Wacha nimalize hizi prank calls zingine then kupigie tupige story.
Yaani ilikuwa prank, ulikuwa una record?
Eh.
Hi guys. Welcome back to our YouTube channel.
By the way, guys, we are going to have a podcast na yeye, another real talk that is, tutapanga.
Haya, nawapenda, maliza alafu nipigie. Na usikose.
Sawa, nitakupigia.
Haya.
Oh my God, if that is how you relate with someone you shared an ex with, I call it sisterhood. Clock it. I call it sisterhood. If us we can laugh heavy, I call it sisterhood. So, the second person I'm calling is my ex. After kumwongelelea napigia yeye. Nampigia nani? Nampigia yeye. Let me see if I have it on this phone. Oh my God, sina namba yake. No, don't do this to me, world. Don't do this to me. Sina namba yake. Wait. Acha niangalie Truecaller. Truecaller still gives namba ya mtu hata kama inachanga jina. But guys, uona vile tunapiganga mosheni na msichana nampenda. We're going to have a podcast, a real talk podcast na yeye. Soon she'll be coming over. So sometimes guys, mtakuwa mnaona na post real talks probably na mtu. Sometimes you'll see me in a studio, sometimes you'll see me in my house. Right now I'm at Waterfront. Check the place, iko Juja. It's a very nice place. Most of the time I'm around here. Yeah, nimepata namba yake. Nimepata namba yake. You check huku and then you tell me You tell me you come, guys. Iko Juja. It's a nice place, a very nice place. So let's call this nigga. Goja. So huyu namdanganya. Namdanganya nimemiss. And I want us to get back together, but I want it to be low key. Okay? I want it to be low key. So let's go.
Hello.
Hello, unachukua dakika nyingi kuchukua simu.
Ai, imelia imeanza tu saa hizi.
Sasa ikilia tu hivi ti unafaa kuchukua juu ni mimi.
Eh, uko aje?
Niko poa. Muli change nini yenu ya kufanya content?
Siku.
Eh, 'cause yesterday I was there.
Yeah, tulichange sahii tuna shoot on Saturday but tunafanya shoot na Alma.
Oh, niliona mkiwa na Alma kwa video fulani.
Yeah. Mbona ulikuwa na huko niambia?
BMR ama ile side za Alma. Mbona nikuambie?
Na mbona uende na ukose kuniambia?
Kwani BMR ni yako?
Ah, sisemi ni yangu, like unafaa tu kuniambia.
Oh my God, hebu nikupigie, delivery yangu imefika kiasi tu.
Aya.
Guys, let me pick my delivery na kuja.